Changamoto ya ongezeko la usugu wa vimelea dhidi ya dawa vimeongezeka na kuwa changamoto inayokumba dunia. Tanzania ni moja kati ya nchi inayoonyesha kuathirika katika eneo hilo. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kupitia mradi wa VABIEN, yaani Vaccination Biosecurity Environment, unaofadhiliwa na ICAS, yaani International Center for Antimicrobial Resistance Solutions, ambao unajihusisha na chanjo, usafi wa mazingira na mazingira ya kufugia kwa mkulima. Unafanya kazi kwa kutatua changamoto katika jamii ya ongezeko la usugu wa matumizi ya dawa ulioanza kujionyesha kuanzia miaka 1920. Profesa Robinson Mdegela, mhadhiri kutoka ndaki ya wanyama na sayansi za afya ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, ambaye pia ni mratibu wa mradi wa ICAS. Kwanza anatueleza historia pamoja na malengo ya mradi huo.
Mwaka 2022 tulipata huu mradi wa ICAS na ukiwa na malengo makubwa matatu. Moja ni kuhakikisha kwamba wanyama wanaotumia dawa kwa wingi na hasa kuku, na kwa njia rahisi tunasema kuku wa kisasa au kuku wanaofugwa kibiashara kwa ajili ya kuzalisha mayai na nyama. Basi hao kuku kwa sababu wanatumia dawa kwa wingi, usipokuwa uangalifu, matumizi hayo huchochea ongezeko la dawa kwa binadamu kuto kufanya kazi. Kwa hiyo tukawa na mkakati wa kwanza wa kuzuia kuku wasiugue, na kwa njia hiyo ni kwamba tulilazimika kuleta utaratibu wa kufuatilia matumizi ya chanjo, kwa sababu chanjo ni mkakati mzuri sana ambao hukinga wanyama wetu wasiugue, hasa kuku wasiugue, na wasipougua kunakuwa hakuna matumizi ya hizo dawa. Na jambo jingine ni kuboresha ufugaji uwe mzuri kwa kuwakinga kwa namna ya kuwa na mazingira yaliyo rafiki ya kufanya kuku wasiugue. Kwa hiyo sehemu hiyo kwa wenzetu kwa lugha ya Kiingereza wanaita biosecurity. Kwa hiyo ni usalama na ubora wa mazingira ili kuku wasiugue. Kwa hiyo mradi tulionao sehemu ya kwanza unatekelezwa kwa kufanya hayo mambo mawili, kuhakikisha kwamba chanjo zinapatikana na chanjo zinakuwa sahihi. Changamoto tulionayo kwa sasa ni kwamba tuna chanjo nyingi na ni chanjo nzuri, lakini kwa bahati mbaya kuna mazingira inaonekana chanjo hizo hazifanyi kazi vizuri. Sasa mradi wetu unatafuta ni kwa nini chanjo hizo zinashindwa kufanya kazi vizuri. Na zaidi ya hilo, magonjwa mengi yanayochanjwa ni yale yanayosababishwa na virusi, lakini duniani ni kwamba kuna magonjwa hasa yale yanayofanya tutumie antibiotiki kwa wingi yanasababishwa na vimelea aina ya bakteria. Kuna chanjo dhidi ya magonjwa yanayosababishwa na bakteria. Kwa bahati mbaya sana Tanzania chanjo hizo hatujazitumia. Sasa sehemu nyingine ambayo tunaifuatilia ni kwamba pindi mnyama anapotumia hizi dawa, hizo antibiotiki, ni 30% tu ya hizo dawa hutumika mwilini. Kwa hiyo inamaanisha kwamba 70% ya hizo dawa huwa hazitumiki mwilini, na baada ya mnyama kupewa dawa hizo hutoka nje ya mnyama kwa njia ya haja kubwa au kinyesi cha kuku kwa mfano, na hutengeneza mbolea. Kwa hiyo kama mnyama ametibiwa, kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na samadi ambayo ina dawa. Kama si dawa, inaweza kuwa na vimelea vya magonjwa ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa kwa binadamu. Kwa hiyo mradi wetu sasa umejikita kuangalia inapotokea kwamba samadi imetokana na hawa kuku na ina uwezekano wa kusababisha madhara kwa binadamu, basi samadi hiyo katika mradi wetu tunaichakata, na lengo letu ni kupunguza mabaki ya dawa katika samadi na pia kuondoa vimelea ambavyo vipo katika samadi.
Kwa upande mwingine, Profesa Mdegela anatueleza mradi huu unatekelezwa katika maeneo yapi nchini.
Mradi wetu unafanywa katika maeneo makubwa matatu. Tunafanya kazi Morogoro mjini kwa sababu ndiko kuku wa kufugwa hasa wanyama wanapatikana. Na sehemu ya pili ni katika mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya zote tano, na pia tunafanya kazi Zanzibar kwa upande wa Unguja. Na kama nilivyosema, matumizi makubwa ya dawa kwa upande wa mifugo yanaonekana na yanapatikana kwenye kuku kuliko wanyama wengine wote. Na kwa upande wa kuku, basi ni hawa kuku wanaofugwa kwa njia ya kisasa, tunasema commercial chicken, au wanafugwa kibiashara. Na sisi tumejikita zaidi kwenye kuku wanaofugwa kwa ajili ya kutoa mayai.
Baada ya kutueleza kwa kina juu ya mradi huu, Profesa Mdegela anatubainishia kwa nini mradi huu wa Vabien umejikita kufanya tafiti kwa upande wa kuku wa mayai.
Ukiangalia ongezeko la matumizi ya mayai ni kubwa sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunafuga na kuhakikisha mayai yanayozalishwa yanayotumika sana hasa kwenye kundi la vijana. Kama unavyojua, kuna matumizi makubwa ya vyakula vinavyopikwa kwa muda mfupi ambavyo vijana wanapendelea kama chips. Sasa tukiwa na mayai ambayo yana vimelea vya magonjwa au tukiwa na mayai yenye mabaki ya dawa, ni hatari kubwa sana, na hivyo vyote ni vichocheo vya ongezeko la magonjwa na ongezeko la matumizi ya dawa ambavyo ni vichocheo vikubwa sana vya ongezeko la vimelea vya magonjwa ambavyo havitibiki au usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa.
Naye Michael Gilas, mtafiti msaidizi wa mradi huu wa Vabien, anatueleza namna anavyotoa mafunzo ya nadharia na vitendo kwa maafisa ugani kata na kwa wakulima.
Tunaangalia zaidi namna chanjo inavyotoka kutoka dukani mfugaji anaponunua mpaka anapokwenda kuitumia. Kwa hiyo tunawapa wafugaji elimu ya namna ya kusafirisha chanjo kutoka sehemu wanaponunua, kama ni sehemu ya duka la mifugo au ni kwa msambazaji wa hizo chanjo, namna gani anaweza akaitunza vizuri mpaka inapofika shambani bila kupoteza ubora wake. Lakini pia tunawafundisha namna sahihi ya kuwapa kuku hiyo chanjo bila kuharibu ubora wake. Kwenye upande wa usafi wa mazingira ni sehemu mojawapo ambayo tunajikita zaidi kuwafundisha ili kuhakikisha tunazuia magonjwa, mfugaji anazuia magonjwa yasiweze kuingia shambani na pia yanapoingia yasiweze kusambaa kutoka kwenye shamba moja kwenda kwenye shamba jingine, au pia kama ana banda zaidi ya moja, ugonjwa usiweze kusambaa kutoka kwenye banda moja kwenda jingine. Tunawaelekeza kwenye namna ya kuhakikisha ubora wa chakula na maji ili kuhakikisha maji na chakula hakiwi chanzo cha kuleta magonjwa shambani. Pia mojawapo ya njia ambazo zinaweza kuleta magonjwa shambani kwenye kuku wa mayai ni vifaa. Vifaa vinapokuwa vichafu au kama kunakuwa kuna kushare vifaa shamba moja au na shamba jingine au banda moja na banda jingine, hii inaongeza uhatari wa kusambaza magonjwa na kuingiza magonjwa kwenye kuku. Kwa pia tunajikita elimu yetu kuwapa wafugaji namna gani ya kusafisha vifaa, namna gani ya kudhibiti huo mwingiliano wa vifaa kutoka banda moja kwenda jingine au shamba moja kwenda shamba jingine. Lakini pia tunajitahidi kuwaelekeza namna sahihi ya kujenga mabanda yao, kwa maana ya farm design, kuhakikisha banda linakuwa linajengwa kwenye mazingira ambayo yanaruhusu hewa, mzunguko wa hewa ndani ya banda unakuwa vizuri, lakini pia yanaruhusu kuzuia watu kutokuingia na kutoka. Pia kipengele kingine ambacho tunajikita zaidi kutoa mafunzo ni kwenye utunzaji wa kumbukumbu. Kwenye utafiti wa awali tuliofanya tuligundua kwamba wafugaji wengi hawatunzi kumbukumbu za muhimu. Kwa hiyo pia tunawapa mafunzo ya namna ya kutunza kumbukumbu na tumeandaa fomu maalum ambazo zinamsaidia mfugaji kutunza hizo rekodi, kumbukumbu za chakula, kumbukumbu za chanjo, kumbukumbu za matumizi ya dawa, pia kumbukumbu za uzalishaji wa mayai na kumbukumbu ya idadi ya kuku.
Na ili kuhakikisha tunabadilisha pia tabia ya mfugaji, mradi huu utaenda kwa muda wa mwaka mmoja, kwa maana ya kwamba wafugaji ambao tumewafanyia mafunzo tutawafuatilia ndani ya mwaka mzima. Kwa tunafanya kazi na ma extension officer ambao wao watakuwa wanawafuatilia kila wiki. Kila wiki watakuwa wanaenda kuwatembelea wafugaji kuona ana changamoto gani, kufuatilia pia kama anatunza kumbukumbu kama alivyoelekezwa na vile vitu alivyofundishwa kuhusiana na matumizi sahihi ya chanjo na usafi, je, anafuata? Na pia kama kuna changamoto yoyote mfugaji anapitia, basi tunaweza kuijua.
Vincent Goodluck, afisa mifugo kata ya Kionda Maghorofani, anatueleza mabadiliko yaliyopatikana kupitia mradi huu wa Vabien kwa wakulima. Edith Maguri, mnufaika wa mradi wa Vabien kutoka kata ya Kionda Maghorofani, anatueleza manufaa aliyoyapata huku akitoa ushauri kwa wafugaji wengine nchini.
Faida ya mafunzo ambayo nimeyapata hapo awali sikuwa nayo. Kwa mfano, siku za kuzingatia za kuwapa kuku chanjo, nilikuwa nakwenda kiholela, na pia nilikuwa na chanja na maji ambayo ni maji ni maji tu, lakini kumbe tumeambiwa kuna maji salama ambayo unaweza ukachanja kuku na chanjo yako isilete matatizo yoyote. Kupitia mafunzo haya nimenufaika kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu kwa sasa hivi navifahamu, na mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui kama ratiba ya chanjo pia ninaifahamu. Pia nawaasa wenzangu kwamba tukitumia mafunzo kama niliyoyapata mimi tunaweza tukafika mbali zaidi. Nategemea mabadiliko ya kiuchumi kwa sababu nitaepukana na vifo vingi. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kipato changu na faida kitakuwa juu.
Kwa elimu walioipata kwa sasa tunaona tuna mabadiliko, yani kuna mabadiliko makubwa ambayo wao ndio wameyapata, hususan kwamba kwenye eneo la uzalishaji vifo vimepungua. Kanuni nyingi za ufugaji bora walikuwa nini hawajapata. Kwa kupitia mafunzo haya, kuna maana wameweza kuzingatia matumizi ya vifaa kinga, chanjo, lakini pia na mazingira ya maandalizi ya banda. Lakini kwa sasa hivi wanakuwa wanaandika kumbukumbu, ameingiza vifaranga, anakuwa anaandika kumbukumbu yake, ametumia nani, labda ametumia chanjo, anaandika kumbukumbu. Kwa kila hatua anayoifanya na kila kitu anachokifanya anakirekodi kwenye daftari kwa ajili ya matumizi na kujua mwisho wa siku wa mavuno akapata faida kiasi gani. Lakini hapo awali walikuwa utaratibu huo hawaufuati.
Godlisten Meena, afisa mifugo kata ya Bigwa, na Helena Rwigo, mfugaji wa kuku kata ya Bigwa, wanatueleza taratibu mbalimbali walizozipitia katika mradi wa Vabien na namna ambavyo wafugaji hao wamenufaika katika mradi huo, huku wakibainisha baadhi ya changamoto walizozipitia katika ufugaji wa kuku kabla ya kupata mafunzo kutoka mradi wa ICARS.
Kabla sijaingia bandani inabidi ninawe, kwa sababu huko nilikotoka nimeshika vitu mbalimbali. Kwa hiyo lazima ninawe kwanza hapa, alafu baada ya kunawa ndipo naingia bandani. Na hapa lazima ninawe na maji tiririka. Kama tunavyojua lazima unawe na maji tiririka ili usiguseguse vitu vingine. Kwa hiyo baada ya kunawa hapa ndio nafungua mlango naingia wapi? Naingia bandani. Tuliambiwa kwamba ndani ya maji yaliyoko mlangoni tunakanyaga dakika moja ili wadudu wote wapate kufa. Tuingize tu miguu mara moja na kutoka. Tunakanyaga dakika moja alafu ndio tunapita. Hawa kuku nilianza kuwafuga kabla sijapata mafunzo tuliyopewa muda mfupi uliopita, lakini nimeona madhara yalivyokuwa. Hawa kuku wamekuwa wakinisumbua sana, wakiugua mara kwa mara. Baada ya kusikia kuna mafunzo maalum kwa ajili ya ufugaji, tuliitwa tukaenda. Kwa hiyo nikaona kwamba mafunzo yale yana manufaa zaidi, kwa sababu tunafuata kanuni na taratibu za ufugaji ulio bora ili kuepusha gharama zisizo za lazima. Kwa hiyo hawa unaowaona nimewaanza kabla na wamekuwa wakinisumbua mara kwa mara mpaka nafikia kukata tamaa, lakini kwa sasa hivi baada ya mafunzo naona maendeleo ya wale niliowaleta ni mazuri kabisa.
Kupitia sasa mradi huu tunakuwa karibu nao tukiendelea kuwakumbusha na kufuatilia yale mambo ambayo walijifunza, ikiwemo kubadilisha yale mazoea ya zamani ambayo hayakuwa mazuri kutokana na usalama na afya za kuku pamoja na walaji.
Katika ufugaji wa kuku kumekuwa na matumizi makubwa ya dawa zinazotumika kuzuia magonjwa na kuongeza ukuaji. Mwanafunzi wa shahada ya uzamivu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA anatueleza juu ya utafiti wake unaolenga kupunguza tishio la usugu wa vimelea hasa unaotokea katika mazingira kutokana na matumizi ya mbolea samadi.
Mimi naitwa Fares John Biginagwa, ni mwanafunzi wa degree ya uzamivu katika chuo kikuu cha Sokoine. Ni kwa nini samadi hasa ya kuku? Ni kwa sababu yenyewe ndio ina kiwango kikubwa sana cha mabaki ya dawa, sababu wafugaji wanatumia dawa nyingi sana. Kwa hiyo hapa tunachakata samadi hii kuhakikisha kwamba tunapunguza mabaki ya hizo dawa mbalimbali zinazotumika kwenye ufugaji, lakini pia tunaichakata ili kufikia hatua ya kupunguza au kuua kabisa vimelea ambavyo tayari vimeshakuwa sugu kutokana na matumizi ya dawa kwenye ufugaji. Kwa hiyo baada ya huu utafiti hapa, tutaingia kwenye zoezi la kwenda kuwafikia wafugaji na kuwafundisha namna gani wanaweza wakatumia njia nyepesi kabisa ya kuichakata samadi kabla ya matumizi yake kwenye mashamba au kwenye ufugaji wa samaki ili kuhakikisha kwamba hatuna mabaki ya hizo dawa kwenye samadi, lakini pia kuhakikisha kwamba hatuchafui mazingira. Na hii lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba afya ya mwanadamu pamoja na wanyama inazingatiwa, tunailinda.
Mtaalamu wa maabara Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA anatueleza namna ambavyo wanafanya uchambuzi wa viwango vya mabaki ya dawa katika mayai ya kuku na mbolea kupitia maabara hiyo.
Naitwa John Kapufi, ni lab scientist na mradi wa ICAS. Mradi uko basically kuangalia poultry product by means kwamba ni mayai pamoja na nyama za kuku. Kwa hiyo watu wanakula mayai na watu pia wanakula nyama za kuku, na pia mbolea ya kuku inatumika kwenye shughuli za kilimo. Kwa hiyo kwa kujua kiwango cha mabaki ya dawa ambayo yanatumika kwenye kulisha kuku pamoja na mabaki ya dawa ambayo yanapatikana kwenye mbolea za kuku, tunaweza tukajua kwamba athari gani inatokea kwa watu wanaotumia vyakula ambavyo vina mabaki ya dawa, na baadaye inatusaidia ku come up na solution baada ya data ambazo tunazipata kutoka maabara, kwa sababu watu wanakula kuku na watu pia wanakula mayai ya kuku, na pia mbolea ya kuku inatumika katika mazao.
Erika Westwood, mshauri wa utafiti kutoka ICAS, ametembelea mradi huo na kusema kuwa amefurahishwa na mwenendo wa mradi kwa kushirikiana na wakulima na wataalamu, huku akiamini kuwa mradi huo utaleta tija kwa mifugo.
We went to visit a farmer who's been trained by the project team here and will be implementing some of the interventions for a study looking at vaccination and biosecurity. And that was really exciting to see how the farmer had already started to implement some of the things that she learned at the training. So we saw that she had better procedures for how she was entering the house where she has chicks. And so we hope that that means that with the continued work by the team here and the extension officers, that we'll continue to see farmers like her improve their practices, ultimately leading to more healthy chickens, more healthy products, and better production for farmers.
Profesa Mdegela anatueleza juu ya mwitikio wa wafugaji juu ya mradi huu na ni nini matarajio ya mradi huu baada ya kukamilika.
Maendeleo si mabaya na mwitikio kwa wafugaji wetu ni mkubwa sana. Wengi wanasema na wanaodhani kwamba kwa sasa ule utaratibu tuliouweka wa kufanya nao kazi pamoja na kuwatembelea kila wiki kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu na kutekeleza yale majukumu yote tuliyowapa na kuhakikisha kwamba wanaweka kumbukumbu za kila siku vizuri na kuhakikisha kwamba wanazingatia taratibu zote za ufugaji na kanuni zote za ufugaji, basi hata wao wanapata imani kwamba pamoja na kuzalisha nyama iliyo salama, Samadi iliyo salama, lakini pia ongezeko la kipato litaongezeka kwa sababu kuku hawataugua na hivyo gharama za matibabu hazitakuwa. Na pia nyama itakayozalishwa na mayai yatakayozalishwa pamoja na samadi vitakuwa salama. Na kuku wakipata usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, basi hata gharama za kutibu huwa zinaongezeka. Kwa kuzingatia taratibu katika mradi kwa jinsi tulivyowapa, basi itapunguza kwa kiwango kikubwa sana gharama za uzalishaji, na ndio tunaona hata wafugaji wanapenda na mradi wetu wameupokea vizuri.
Naamini umejifunza mengi kupitia mradi huu wa Vabien unaofadhiliwa na ICARS. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala hii, msimulizi wako ni mimi Siwema Malibiche. Kwa heri mpaka wakati mwingine.